Kwa majina naitwa Zarbia Saidi Mohamedi, ni msanii wa filamu. Kwenye tasnia jina ambalo nalotumia ni officialmikangeTz. Kwenye hii filamu yetu ya The Virgin Seeker nimecheza kama mhusika mkuu ambaye ni binti Kigoli. Naenda kufanya utafiti mimi na mwanafunzi mwenzangu wa chuo katika msitu wa Ndolo. Changamoto kwenye hii tamthilia ambazo nilizopata baadhi ya sini sio changamoto kubwa sana kwangu, lakini ambayo changamoto sitaweza kuisahau, kuna sini moja ambayo nipo na yule mwanafunzi mwenzangu Telamo, badala ya kupotezana akaja akaniona pale mimi ambapo unapochechemea maumivu pale chini bana, kulikuwa na siafu au siafu, kusema kweli pale walitung'ata kweli na tulipata maumivu makali. Hiyo ndo sini ambayo nilopata changamoto sana na sitoweza kuisahau. Na kingine tunawaahidi mashabiki zetu, tuna vingi vya kuwaletea, filamu nyingi tumeziandaa na kazi nyingi zipo na ambazo tunaendelea kuzifanyia kazi. Kwa hiyo tunawaahidi muendelee kutufuatilia, msisahau kusubscribe channel yetu ya Emofilmz, muendelee kushare, kucomment na kulike, kwa sababu tuna mazuri tunawaletea. Mengi yanafundisha, yanaelimisha, yanaburudisha. Kwa hiyo tunawapenda sana guys wetu, muendelee kutufuatilia na kila kitu kitaenda sawa, na tunaahidi tutaletea vitu vizuri sana. Tunawapenda, kaeni mkao wa kula, sisi muda wote tupo live, muda wote sisi panachangamka tu, hatunaga baya.
Hapana, mimi siwezi kukubali kuendelea kukaa hapa. Yaani tupoteze uhai wetu kwa mazingira kama haya? Hapana, mimi siwezi.
Mikange, tunaondokaje sasa wakati kazi hatujakamilisha?
Mazingira sio mazuri. Tulilala hapa, tumeenda kuamkia huko. Vitu vyetu tumekuja kuvipata. Tuondoke Telamo.
Kitu kilichomata ni vitu. Tumeshavipata vitu, tuchukue tukaendelee na tafiti yetu. Sasa tunaondokaje?
Telamo, mimi siwezi kubaki, mazingira haya ni hatarishi. Yaani tutapoteza uhai wetu kwenye haya mazingira. Sio mazingira mazuri kabisa. Tuchukue vitu vyetu tuondoke.
Lakini Mikange, kumbuka hiyo kazi inahitajika shuleni na tumetumia gharama kutoka kule mpaka tunafika hapa. Leo unasema tuondoke kirahisi tu. Tunapeleka nini shule? Nini tunapeleka? Hebu fikiria hata gharama ambazo tumezitumia. Hatuwezi kuondoka hapa mpaka tukamilishe kazi, Mikange.